Na nakumbuka mimi nilianza ujuzi huu, sikushawishiwa na mtu, nilikuwa mimi tu mwenyewe napenda. Nilikuwa sina kompyuta, nimeanza kusahau vitu vingi na kuona sasa nilikuwa na hamu kubwa ya kuweza kuanza upya na kumaster mafunzo ya graphic design. So hii ilinipa changamoto sana kuweza kuimaster hii Adobe Photoshop, kwa sababu nilikuwa na hamu na shauku ya kuweza kujifunza Joel Media. Nilifurahi sana. Tulianza na Adobe Illustrator, Adobe Photoshop. Tulianza Adobe Photoshop, na Adobe Photoshop ni software ambayo ilikuwa inanichanganya sana kule sehemu ambayo mimi nilianza kujifunza ujuzi wa graphic design. Lakini Joel Media haikunikatisha tamaa na ilikwenda mimi bega kwa bega hadi kufikia hii sehemu ambayo nipo sasa hivi, na nikamaster ujuzi wa graphic design kwa software ya Photoshop. Jina langu ni Yusuf kutoka hapa Joel Media. Mimi ni graphic design. Nilianza kujifunza ujuzi wa graphic design mwaka 2024 mwezi wa pili. Nilianza kujifunza mafunzo ya graphic design sikuanzia Joel Media. Kuna sehemu nilianzia kujifunza. Before kuanza kujifunza, kwanza mimi nilitokea kuipenda masuala ya design. Baada ya kuona kwenye mabarabara watu jinsi gani wanatengeneza poster na kuposti kwenye magrupu ya WhatsApp na kwenye social media kwa ujumla. Ilinichukua muda mrefu kufanya maamuzi na kuweza kujifunza ujuzi wa graphic design. Nikazungumza na baba kwamba mimi nataka nijifunze mafunzo ya graphic design. Akanambia nitakutafutia sehemu sahihi ya kujifunza ujuzi wa graphic design na kumaster na kufikia malengo yako. Nikamwambia sawa. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 2024. Nikaanzia hapo, nikapelekwa kuna sehemu moja inaitwa Mwembe Yanga. Nilianzia hapo. Kiukweli ilikuwa siwezi hata kutumia kompyuta. Najua tu kuwasha, ila kuzima kompyuta kwa njia zile ambazo ni sahihi za kuzimia kompyuta ilikuwa sina huo ujuzi. Ikanifundisha jinsi gani ya kuweza kuwasha kompyuta, kuzima kompyuta, kuishika mouse, kwa sababu of course mouse ilikuwa siwezi kutumia mouse. Nikiambiwa click left click na ingia right click. Yani ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Wakaanza kunijenga katika mazingira mazuri na nikaanza kuelewa mdogo mdogo. Nikajifunza pale jinsi gani ya kutengeneza folder, jinsi gani ya kucopy, jinsi gani ya kucut na vitu kama hivyo, jinsi gani ya kuhamisha kitu kutoka kwenye flash kutia kwenye kompyuta. Wakanifundisha vitu vya output device, input device, wakanifundisha vitu vingi pale nikajifunza. Safari yangu ya kujifunza graphic design ilianzia hapo. Ilikuwa mwezi wa pili nikaanza kujifunza hapo Adobe Illustrator na Photoshop. Ila ilinichukua muda sana kumaster hizo software za Adobe. Ilinichukua muda sana. Na nilianza Adobe Illustrator. Adobe Illustrator ilikuwa na uwezo wa kutengeneza sticker, naweza kutengeneza poster. Hivyo ndo vitu ambavyo vikubwa naweza kutumia, na jinsi nilijifunza na vitu vingi kuhusiana na hiyo software. Nikaanza na Adobe Photoshop. Adobe Photoshop nilifunzwa, ila sikuwa na ujuzi wa kuweza kuitumia, kwa sababu kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya ni baada tu kuona imefunguliwa ile software ya Photoshop. So hii ilinipa changamoto sana kuweza kuimaster hii Adobe Photoshop. Nilianza mwezi wa pili, nikamaliza nikaondoka pale mwezi wa 8. Of course sikumaliza course. Nikaondoka mwezi wa 8 kwa sababu nikaona inanichukua muda mrefu na vitu ni vichache ambavyo mimi nimejifunza. Nikaondoka nikaenda Zanzibar mwezi wa 9, nikarudi mwezi wa 11 Dar es Salaam, na nikaanza kupitia katika, wakati nipo Pemba nikaanza kupitia kwenye social media. Nikapita YouTube, nikakutana na wakufunzi wengi wengi sana. Lakini kwenye kuperuzi nikakutana na Joel Media.
Of course nilipokutana naye mara ya kwanza nikavutiwa na jinsi gani anaelekeza matumizi ya kompyuta na kozi ambazo anatoa hapa ofisini kwake. Ile ikanivutia. Niliporudi Dar es Salaam mwezi wa 11, ikabidi sasa nianze kumfuatilia. Nakumbuka ilikuwa ni weekend. Nikamuuliza kakaangu, hivi kuna mtu mmoja anaitwa Joel Media, je, unamfahamu au unawezaje mimi kujiunga na kuanza mafunzo ya graphic design? Nakumbuka kakaangu alinicheka sana na akanambia Joel Media ni rafiki yangu na tulisoma chuoni pamoja, nilikuwa naye kwa muda mrefu na hadi sasa ni rafiki yangu, tunaendelea na mambo mengine. Nilifurahi sana baada ya kusikia hivyo kwa sababu nilikuwa na hamu na shauku ya kuweza kujifunza Joel Media kulingana na mafunzo ambayo alikuwa anatoa kwenye social media. Tukakaa siku zinaenda namkumbusha kaka tunaanza lini, tunazungumza naye lini, jinsi gani mimi nitaweza kujiunga na kozi zake na mimi kuanza kujifunza mafunzo ya graphic design, kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa ni kumaster na kuwa ni mmoja ya ma graphic designer wakubwa hapo baadaye. Akanambia wewe usijali. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya weekend, akampigia simu, mama, mimi kuna mwanafunzi ambaye ni mdogo wangu nataka nimlete ofisini kwako apaone na aanze kujifunza mafunzo ya graphic design. Nilifurahi sana hiyo siku. Akamwambia sawa, wewe mlete ofisini. Nikafika, baada ya kufika akanipokea kwa uzuri, mimi nikafurahi. Kitu cha kwanza ama swali la kwanza aliloniuliza, aliniuliza tutorial zinapanda? Nikamwambia hapana, kwa sababu tutorial nilikuwa nafuatilia, lakini hao wakufunzi ambao mimi nilikuwa nawafuatilia of course ilikuwa siwaelewi. Huyu anafundisha jinsi gani ya kutumia tools, mtu anafundisha jinsi gani ya kupangilia layer, hata hajafundisha jinsi gani ya kutumia tools. So unakuta yani ni mambo ambayo yamechanganyika. Ila nilipomkuta Joel Media nilifurahi na kuanza kujua, kuona naelewa. Sawa, akanikaribisha. Nakumbuka akaniambia kwamba Jumapili kuna Jumatatu, I mean kwamba kuna darasa jipya ambalo litaanza. Kwa hiyo mmoja wa wanafunzi ambao watakuwepo wapya na wewe ni mmoja wao, jitahidi ufike mapema na kuanza mafunzo ya graphic design. Nilikuwa na hamu na shauku kubwa ya kusubiri hiyo siku ya kuanza kujifunza mafunzo ya graphic design, kwa sababu nilikuwa najiona nilishaanza kusahau, kwa sababu tangu mwezi wa 9, wa 10, wa 11 kwenda Zanzibar narudi, nilikuwa sina kompyuta, nimeanza kusahau vitu vingi na kuona sasa nilikuwa na hamu kubwa ya kuweza kuanza upya na kumaster mafunzo ya graphic design. Of course ilikuwa sijasahau vyote, lakini ilinipa changamoto sana. Nilipoanza siku ya Jumatatu, tukaanza kufundishwa misingi ya kutumia hizi software za Adobe, jinsi gani ya kutumia tools na jinsi gani ya kuweza kutumia poster. Tulienda taratibu taratibu, kadri siku zinavyoenda mbele na kutanaelewa. Leo tumesoma kipengele cha kutumia tools, kesho ni gradient, eyedropper tools zinafanyaje kazi, kuna zoom tool, kuna hand tool, yani tool nyingi nilijifunza kutoka hapa Joel Media. Nilifurahi sana. Tulianza na Adobe Illustrator, Adobe Photoshop. Tulianza Adobe Photoshop, na Adobe Photoshop ni software ambayo ilikuwa inanichanganya sana kule sehemu ambayo mimi nilianza kujifunza ujuzi wa graphic design. Lakini Joel Media haikunikatisha tamaa na ilikwenda mimi bega kwa bega hadi kufikia hii sehemu ambayo nipo sasa hivi, na nikamaster ujuzi wa graphic design kwa software ya Photoshop. Tukaendelea nikajifunza na Adobe Illustrator hapa hapa Joel Media, nikamaster vizuri. Na baada ya kujua jinsi gani zinafanya kazi, hii Adobe Illustrator imezaliwa mwaka gani, Adobe Photoshop imezaliwa mwaka gani, kuna software za mwaka gani, kuna yani ilinifunza vitu vingi kuhusiana na hizi software za Adobe. Yes. Sasa Baada ya kuona nimeshaanza kujua jinsi gani ya kutengeneza poster, jinsi gani ya kutengeneza business card, jinsi gani ya kutengeneza ID, jinsi gani ya kutengeneza banner, jinsi gani ya kutengeneza logo na vitu kama hivyo, nikaona sasa mimi nina uwezo wa kutengeneza kazi yoyote, kwa sababu nilijengea confidence kwa mimi mwenyewe. Kwanza nikasema kwamba mimi nina uwezo wa kutengeneza kitu chochote. Na nakumbuka mimi nilianza ujuzi huu, sikushawishiwa na mtu, nilikuwa mimi tu mwenyewe napenda. Kwa hiyo ilikuwa napenda kubuni vitu tofauti tofauti. Leo napenda nitengeneze poster hii, nitengeneze sijui kitu fulani. Nilitengeneza hadi kipeperushi cha A4 nipo nacho, niliprinti kwa kutumia Adobe Illustrator. Kile kipeperushi bana, kuna simu, kuna zile icon za icon ya mkono hand, kuna na logo mbalimbali kama M-Pesa, Halotel. Lakini vote vile kitu ambacho sikutengeneza mwenyewe nilichukua kwenye mtandao, ni kile icon cha hand pamoja na simu hii nini, yes, nini logo ya M-Pesa. Ila simu niliunda maumbo, nikatengeneza simu, nikatengeneza kile kipeperushi safi kabisa na kaprint, hadi leo mimi nacho nimekeka katika kumbukumbu zangu. Na kila mwanafunzi ambaye anaanza namwambia mimi, sisi wenzako tulianzia kwa hiyo tunampush na kumpa moyo kwamba na yeye aendelee kujitahidi na kufikia malengo yake ambayo yeye binafsi amejiwekea. Joel Media imenifunza mambo mengi sana. Ilinifunza kwanza kutumia mbali na hizi software za Adobe ambazo ni za kujifunza mafunzo ya graphic design, lakini ilinifunza jinsi gani ya kuweza kupata picha ambazo unaweza kuzitumia kwenye design yako. Ikiwa ni design ya sticker, ikiwa ni design ya posters mbalimbali ambazo zinazungumzia masuala ya video pamoja na masuala ya graphic design. Unataka kutengeneza poster kuhusiana na mashughuli mbalimbali za taasisi mbalimbali, unapataje wapi picha za kuhusiana na hizo kitu ambacho wewe unataka kukitengeneza ndani ya huo muda. Moja za hizo website ambazo nilifundisha kwa kupakulia picha ni Freepik. Freepik.com ni website maarufu sana, na mimi nikuja kujua hapa Joel Media ilinijuza kuhusiana na hii Freepik, jinsi gani ya kuweza kupata picha free, jinsi gani ya kupata premium picha ambazo ni za kulipia. Of course kuna na nyingine nyingi za kupata picha na kuna nyingine nyingi za kupata fonts, jinsi gani ya kudownload fonts na kuinstall na zikaingia katika program zako za kwenye kompyuta. Nilifurahi sana kwa sababu nilianza kukua hapo kimaarifa. Ilinifundisha website kama flatcon.com, Google Fonts, ilinifundisha Dafont, na hiyo Freepik ambayo nimeitaja hapo awali. Kuna website moja inaitwa Pinterest. Hii ni kwa ajili ya wewe designer, kukupa wewe idea kwamba mimi nataka nitengeneze poster fulani, basi unaenda kutazama idea na kutengeneza kitu ambacho ni kizuri kizuri sana. Joel Media, labda wewe mwenyewe kutaka kukata tamaa usifikie malengo yako, ila Joel Media haijawahi kumwangusha mwanafunzi, na ili niseme kweli kwa sababu mimi mwenyewe najionea. Joel Media tangu nianza kujifunza mafunzo ya graphic design hapa kwake nilianza baada ya kurudi Zanzibar mwezi wa 11, nilianza hapa Januari mwezi wa pili, yes. Na hapa pia nilianza mwezi wa pili 2025, nikaanza kujifunza mafunzo ya graphic design hapa, na hadi sasa hivi mwezi huu wa 6 nimejifunza mambo mengi na naendelea kujifunza hapa Joel Media. Kwa sababu wakati naanza nakuta kitu nakipenda lakini kinanikatisha tamaa kwa sababu ilikuwa sina mtu ambaye ananipush kwa njia moja ama nyingine, ila Joel Media ikaamua kusimama na mimi bega kwa bega kutaka mimi kufikia malengo yangu. Na of course sasa hivi najionea kwamba kuanzia sehemu ambayo nimetoka na hadi sasa hivi teacher sasa hivi anaweza kunipa hata kazi za watu mbalimbali, tena kazi kubwa, kwamba bwana hii kazi mfanya, na mimi nakuwa najichallenge ile ile kazi ya mteja mimi nafanya, anapatiwa, ina presentiwa. Masuala ya kutengeneza brand identity ni vitu pia mimi nafanya.
Na huo ujuzi najivunia kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimechukua hapa Joel Media. Joel Media ni sehemu sahihi sana. Mimi nina uwezo kutengeneza vitu vingi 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 kuhusiana na masuala ya graphic design, masuala ya infographics, masuala ya posters, masuala ya business card, masuala ya ID na sticker kubwa kubwa hizo bana, billboards. Mimi zote nina uwezo wa kutengeneza na huo ujuzi najivunia sana kwa sababu nimeupata hapa Joel Media. Baada ya kujifundisha jinsi gani ya kuweza kutumia website mbalimbali ambazo mimi zitanipush kwa njia moja ama nyingine kwenye masuala yangu ya kujifunza graphic design, nikaona kuna utofauti kati ya tangu mimi nianze na hapa kwa sasa nilipofikia. Sasa hivi naendelea kujifunza mambo mengi. Sikuishia tu kwenye masuala ya graphic design. Kuna video editing, shooting, hiyo ni photography kwa pamoja. Mimi na uwezo wa kufanya hivyo na nimejifunza hapa Joel Media. Taratibu taratibu hadi nimeweza. Na nina imani nitafikia yale malengo yangu ambayo mimi nilikuwa nataka kuyafikia, nitafikia kwa urahisi. Nimejifunza kozi tatu. Nimejifunza Adobe, nimejifunza graphic design, nimejifunza social media marketing, nimejifunza na video production. Kozi ambayo naifurahia ni social media marketing, kwa sababu lazima ujue jinsi gani ya kuuza ili kujipatia kipato, kwa sababu whenever wewe unajifunza na hujui jinsi gani ya kuuza kile ambacho unakifanyia kazi, this doesn't matter. So nimeifurahia hii kozi, nimeifurahia sana sana na nimeipenda. Somo jingine ambalo mimi nimejifunza ni jinsi gani ya kuweza kujuana na watu, kwa sababu sehemu kama hizi wakati mnapata elimu na kujifunza vitu mbalimbali, kuweza kujuana na watu, unapata kujua wewe jinsi gani ya kuweza kuishi na watu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nimejifunza jinsi gani ya kukaa na watu kwa uzuri tu. Mwanafunzi kaingia mpya leo yupo, siku ya pili yake tu anachangamka, kwa sababu kulingana na mazingira ambayo Joel Media ameandaa, hamna mwanafunzi ambaye anakaa kinyonge hapa chuo, hakuna wewe mwanafunzi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, jinsi gani ya kukaa na watu, tunafanyeje, tunakaa tunashauriana. Nimejifunza hivyo vitu hapa hapa Joel Media, na nina mengi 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 ambayo naendelea kujifunza hapa Joel Media. Maendeleo yangu yana tofauti sana, kwa sababu sehemu ambayo nilikuwa nimeanza, kama niliposema hapo awali kwamba ilinichukua muda kuweza kumaster hizi software za Adobe, lakini nilipofika Joel Media nilimaster kwa muda mfupi na kuendelea kujifunza mambo mengine na kuona nimesonga mbele kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema Joel Media hapa nimejifunza vitu vingi na naendelea bado kujifunza. Ujuzi mwingine ambao nimejifunza, baada ya kunifundisha jinsi gani ya kutumia website, nimegundua jinsi gani ya kutumia vitu vingine mbali mbali, kwa sababu naingia kwenye mitandao. Joel Media inifundisha jinsi gani ya kutumia mtandao. Kwa hiyo mimi naingia napata vitu vipya, jinsi gani ya kutumia ChatGPT, AI, Artificial Intelligence, jinsi gani ya kutumia, nimejifunza hapa hapa Joel Media, na naendelea kujifunza kiupana zaidi, kwa sababu imenipatia njia ambayo ni sahihi, na mimi naendelea kujifunza pole pole, step by step, na na imani nitafikia yale malengo ambayo mimi nataka kuyafikia. Of course nitawashauri wazee ama walezi kuleta watoto wao hapa Joel Media, kwa sababu Hii ni kwa sababu mimi mwenyewe najionea. Nilipokuja sina skills yoyote kuhusiana na masuala ya graphic design, video content na vitu kama hivyo, jinsi gani ya kutumia hizi kutumia website mbalimbali, ilikuwa sina huo ujuzi. Lakini tangu nifike Joel Media na vitu vingi vya kuweza kutengeneza hapa Joel Media kwenye masuala ya graphic design. Mimi ni graphic design, of course naweza nikasema sio graphic design mkubwa kwenye masuala ya social media, ila ni graphic mzuri tu kwenye masuala ya kuandaa poster za watu mbalimbali, kuandaa watu, mtu amepata kazi, nimwandalie kazi, jinsi ya kutengeneza brand identity ya logo na vitu kama hivyo, mambo ya photographer, nipo vizuri. So naendelea kujifunza taratibu, na kumbuka hapo awali nilikuwa sina huo ujuzi. Nimeanza hapa Joel Media na naendelea kujifunza hapa hapa Joel Media. Kama una mtoto ambaye hana skills yoyote na yupo tu nyumbani, Joel Media ni sehemu sahihi, na nimemwandalia program nzuri ya kujifunza mafunzo ya graphic design, video editing, kila kozi unayojua inahusiana na mambo ya kidigitali, Joel Media imeandaa hizo kozi. Inakukaribisha sana. Jinsi gani ya kutengeneza website, kwa kubuild website kwa kutumia WordPress, ni wewe tu. Hapa Joel Media ni sehemu sahihi. Mtoto wako mlete Joel Media. Wewe kama unataka kuongeza ujuzi kuhusiana na masuala ya graphic design, video content na masuala mengi yanayohusiana na mambo ya kidigitali, mlete Joel Media ama njoo Joel Media, unakaribishwa. Neno la mwisho la kuzungumza kwa wewe hapo ambao unanitazama huu muda, ningependa kama hauna skills, karibu Joel Media. Joel Media imekuandalia programu nyingi nyingi mzuri, utasoma, na kama hauna ujuzi wowote utaanza na Joel Media from the scratch, na utaendelea kuona mabadiliko kadri unavyoendelea kujifunza ujuzi wowote ambao unataka kujifunza. Hapa Joel Media ni sehemu sahihi. Trust me, mimi mwenyewe ilikuwa sina skills yoyote, sijui, ila tangu nimefika Joel Media najivunia sana, na Joel Media inajivunia sana kuwa na vijana kama sisi ambao tumepiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na tunaendelea kujifunza, naendelea kujifunza na napokea kazi za watu, nafanya, najiingizia kipato na bado naendelea kujifunza. Usijiogope. Karibu sana Joel Media ni sehemu sahihi.